Taarifa zinaeleza kuwa hivi sasa swala zima la ubaguzi wa rangi umeongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi katika soka la wanawake. Beki mmojawapo wa England alikuwa ametoa taarifa hiyo hivi karibuni. Beki wa England Lucy Bronze amesema kukua kwa soka la wanawake kunaenda sanjari ama sambamba na ongezeko la unyanyasaji wa kibaguzi dhidi ya wachezaji, wakati huu mchezo huu ukivuta mashabiki wengi zaidi. Bronze ambaye alikuwa ufunguo ushindi wa England wa robo fainali dhidi ya taifa la Sweden katika Euro 2025 siku ya Alhamisi, alifanya mkutano na waandishi wa habari wenye hisia baada ya mchezaji mwenzake Jesse Carter ambaye ni mweusi kutangaza kuwa amekuwa akilengwa na matusi ya kibaguzi ama ubaguzi wa rangi tangu michuano hiyo ilipoanza. Kadri mchezo wa soka unavyokuwa ndivyo kelele zinavyoongezeka, mashabiki wanavyoongezeka na wakosoaji wanaongezeka, alikuwa amesema Bronze wakati yupo anaongea na waandishi wa habari. Akaendelea kusema kuwa hatuna tatizo na wakosoaji, ndio maana tunapenda mchezo, lakini hatuko tayari kudhalilishwa, hasa katika soka la wanawake. Unyanyasaji wa mtandaoni unaonekana kuwa mbaya zaidi na zaidi. Ni jambo ambalo tunalifahamu sana. Kuna namna ya kufanya mabadiliko, kuna suluhu. Sina jibu, lakini nina uhakika kuna suluhu. Bronze aliulizwa kama matusi dhidi ya Carter yatawafanya wachezaji wengine wachanga weusi kufikiria mara mbili mbili kuhusu kuichezea England. Akajibu kwa kusema kuwa natumai wachezaji hao wanajua kuwa hata wapitie nini wataungwa mkono na timu hii, kwamba hatupendi vitendo hivi, tunataka mabadiliko sio tu katika mpira wa miguu lakini katika jamii. Wanaelewa wachezaji wachanga kuwa wanaweza kukua na kuwa mashujaa katika timu ya England, alikuwa akijibu kwa namna hiyo. Uingereza itacheza na Italia katika nusu fainali siku ya Jumanne mjini Geneva. Ebana, changamoto ya ubaguzi wa rangi bado inaendelea kushika tama kule nchini England kwa sababu watu bado wanaendelea kuwashambulia wachezaji ambao wako na rangi nyeusi. Tulikuwa tumeshuhudia katika ligi ya wanaume, lakini safari hii kwa wanawake pia inaenda kutokea.